Yo guys, Nairobi CBD has become very dangerous. People are being robbed at knife point. A niece of mine just got robbed this evening along Moi Avenue, next to where gari za Ruai usually are. And they just asked her to bring out her phone and showed her a knife. She had to give it to them. So it's getting bad. We don't know what Sakaja is doing, but we just like out here to raise awareness because tell me why I came across a video talking about the same case while we were calling her and she was not home yet. And something just crossed my mind that it could be that she has been, I mean, her phone has been stolen.
Sakaja is safe. Sakaja is safe from impeachment. No one can dare impeach Sakaja. No one can dare impeach Sakaja kama kuna baba Raila Amolo Odinga on his side. Sakaja ni msee ashajua politics ya Nairobi, anajua power politics ya Nairobi vizuri. Anajua Nairobi ni kuchafu, anajua Nairobi kuna macartels wengi wenye ukiwakazia wanatafuta design ya kukutoa. So Sakaja yeye hii siasa ashaijua. So yeye vile alichaguliwa tu hivi kidogo akaenda akashikana na baba Raila Amolo Odinga. So kushikana na baba Raila Amolo Odinga ndio hiyo sasa, sahii ako safe. Sahii ako safe na hakuna mtu anaweza mguza. Hiyo Kanairo ni mbaya. Hiyo Kanairo, Gavana Kidero yeye aliserve one term. Gavana Kidero aliserve one term. Sonko akaserve half term. Eh? Na sasa mnataka tena Kidero aserve half term. So hiyo Nairobi ni mbaya. Ndio maana Sakaja akishikana na baba Raila Amolo Odinga juu anajua that's the only guy mwenye anaweza mprotect, eh? Baba ako na power na influence kwa hii country. Hakuna mtu anaweza fanya kitu mbaya kama baba haja approve, eh? Sasa yeye alienda akashikana na baba, sasa ako safe. Hakuna impeachment itaendelea hapo, hakuna impeachment itaendelea. Kanairo ma MCA ni wa ODM na ODM MCA wa ODM washaongeleshwa na MCAs ndio wanafanyanga impeachment. Sasa hii washaongeleshwa. Sasa hii hakuna kitu kama impeachment inaendelea ya Sakaja. Sakaja is safe na Sakaja hawezi guzwa tena na mtu. Au unataka hii siasa, shikana na baba Raila Amolo Odinga. Ndio maana tunaambia mtu kama anaitwa aje huyu jamaa Babu Owino atulie, atulie. Yeye anafeel kama anakuwa delayed, yet yeye anaambiwa atulie kwanza, jamaa serve for 10 years, Sakaja serve for 10 years, alafu sasa ndio tutajua vile kutaendelea tena. So yeye anaambiwa atulie, yeye analeta maneno mingi mingi. Na najua vizuri Kanairo unaweza enda, babu unaweza enda uchaguliwe hiyo independent. Alafu ODM wachukue MCAs wote. Wachukue MCAs wote, alafu sasa wewe utaserve na amani. So Sakaja ako safe, anajua kucheza power politics. Na Babu Owino hii ndio kitu inaanza kumconfuse. Anajiangusha, inamsumbua na atajiangusha. Mambo ndio hiyo sasa.
Raila Odinga has sanitized Sakaja. Kweli huyu ni babafua. Yaani ameita ma MCAs wote akawadunga pesa pesa pesa, waachane na mambo ya corruption Nairobi, because anajua watu ambao wanakula Nairobi si Sakaja, ni yeye na Ruto na Sakaja wakiwa pamoja watatu. Tax yote ya watu wa Nairobi inaenda kwa mifuko mitatu: Raila Odinga, Sakaja and Ruto. And we are starting to doubt Raila Odinga ati alipigania the second liberation of this country. Uongo. Whatever we are seeing with our own eyes today says otherwise. Raila Odinga, usitudanganye ati ulifungwa miaka 7 na Moi detention. Uongo. Hiyo ni uongo. Ulikuwa mahali unapewa chakula na unapewa pesa. Hata maybe ungepewa pesa vizuri ungeuza kina Matiba kwa Moi. Hata maybe ni wewe uliuza Matiba kwa Moi adungwe sindano. Raila Odinga, we are starting to doubt you. What have you been fighting for? You are watering down everything. Mkiwa na huyo Kasongo, mnasema ya kwamba you are fighting corruption. Kasongo ana establish commission ya kupiga wezi ati kuchunguza wezi, na yeye bado ndiye ana protect hawa wezi mikora.
News just coming in, Nairobi Governor Johnson Sakaja may survive this time round. This is if words by Makadara MP George Aladwa are anything to go by. Now, Aladwa was speaking after that meeting between ODM MCAs and Raila Odinga at the Jaramogi Oginga Odinga Foundation headquarters, where he says Sakaja was also in attendance, and he says Sakaja amepewa last warning and akasema atarekebisha yale ambayo ameambiwa. So it seems ODM MCAs have yielded to that call by their party leader to not join that impeachment.
Shida ya Kenya na Nairobi ndio hii hapa in one picture. Eh? Nairobi and Kenya, hiyo ndio shida. Unajaribu kuchange kitu, mzae ana show up man, anaokolea. Sasa hii MCAs wa Nairobi wamesema, "Hey, Sakaja amechosha watu." Watu wamelia. Hata kwa hii TikTok yangu wase walibonga sana juu ya historia ya Sakaja man. Kila mtu anataka tu Sakaja out. Ha? So kwa nini mzae lazima aingilie kila kitu? Eh, kuna amekuwa irrelevant aje mpaka anataka kuwa relevant by force? Ha? Watu wanataka tu yani change yani. Huyu mtu amechosha watu Nairobi, magoons kila mahali, performance takataka. Si ati anatolewa kwa hatred ama ni tribe or anything, nothing. It's just because of his own performance issues. So nyinyi mnaonaje historia ya baba kuingilia kila kitu? Eh? How do you see it? Anyway, tuongee baadaye.